Hapa na tuharibia interview. Pole. So umeweza kuzungumzia support ya boyfriend wako au bwana wako, baba watoto wako. Yupo maeneo haya?
No, ila wakwe zangu wapo wale pale wawili, mamangu mkwe na babangu mkwe. Yaani wale popote ninapoenda lazima waje, lazima. Yaani hata wafate waulize pale events nyingi lazima wawepo.
Sasa tukapiga nao story.
Yes, wanaweza.
Introduce kwao.
Yeah, sawa.
Shikamoo. Sijambo baba, shikamoo. Sijambo. Nafurahi kuwaona bwana. Sisi ni waandishi wa habari, tumepiga story na dada yetu, tunaomba pia kuzungumza na nyie kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo mnamfahamu dada yetu Esha. Karibu sana. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Severin Kaombwe.
Nafikiri anayekutazama pale angependa kujua uhusiano wako na Esha Buheti uko vipi?
Huyu ni mke wa mwanangu.
Ana kamwana ametuambia, ndio maana tukaamua kuja kuwasalimia wazee wangu.
Mkamwana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama. Namuona mkwe wako anapambana, unamzungumziaje?
Mimi siku zote namsupport. Hakuna event yoyote atakayofanya ya chakula nisiwepo. Na siku zote nakuwa naye na ana bidii, tunamsupport siku zote.
Mkwe wako ni mtu wa aina gani?
Ni mtu mkarimu, mwenye upendo sana tu. Hana matatizo.
Anapambana sana, anapambana.
Na ni mtu mchapakazi kwa kweli. Anapambana kila kona na ana vipaji vingi.
Acha utani. Unamjua kwenye vipaji gani na gani?
Hii hapo ya kupika, ya sanaa, wote yupo, kwenye mambo ya saluni yupo pia. Yaani vitu vingi sana
Unamkubali akisimama kwenye upande gani sana? Kipaji gani unakubali kipaji gani sana kutoka kwake?
anapika. Hicho ndo namkubali sana katika kupika.
Hatujamuona mtoto wenu hapa, bwana wake hajafika.
Yuko mbali. Anafanya kazi mbali. Kwa hiyo Tanzania hii lakini ni mkoa mwingine.
Kai Tanzania.
Ndo maana umuone.
Nashukuru kwa fahamu.
Asante. Na mimi.
Baba, nashukuru kwa fahamu.
Asante.
Nashukuru pia kuwaona.
Asante, kazi njema.